Kichwa chetu cha somo kinasema kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Na tutakwenda kusoma kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 3. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno ambalo unakwenda kusema nasi mchana wa leo. Wewe unaijua mioyo ya watoto wako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuhudumie, ukaguse mioyo yetu, ikawe udongo wenye rutuba. Neno hili likawe mbegu na likakue na kumea na kuzaa, likabadilisha maisha yetu, likatupe kupiga hatua moja zaidi katika kukujua wewe. Na Bwana, hili neno likalete matokeo katika maisha yetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nimeomba, amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 unasema, nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka 40 katika jangwa, ili akunyenyekeze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake zote au sivyo. Mstari wa 3, akakunyenyekeza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana, unaweza ukajiuliza maana yake ni nini? Je, haya ni maisha ya namna gani? Neno litokalo kinywani mwa Mungu ni neno la Mungu. Ni lile neno, ni neno linalowakilisha mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Ni neno linalotupa kujua na kuliishi kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana ni kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu ndilo mwongozo wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mkate unaweza kumaanisha kazi zetu, pesa, mali, vitu tulivyo navyo ambavyo kwa wakati mwingine vinaweza vikaonekana kama ni vitu tunavyovitegemea, kwamba bila hivyo hatuwezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mkate ni vile vitu tunavyovihitaji kwenye maisha. Sasa Biblia inatukumbusha kwamba ukisoma huo mstari unapata hii maana kwamba mtu anahitaji zaidi ya mali au pesa au chakula au maradhi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji zaidi ya vitu vilivyopo duniani. Tunahitaji zaidi ya kile tunachokiona. Haleluya. Haleluya. Chanzo cha mwanadamu ni Mungu. Mtu akiwa ndani Ya Kristo, huyu mtu anakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio Biblia inasema hivyo? Sasa ukiwaza kwa haraka, ina maana mtu ambaye hayuko ndani ya Kristo hana uzima, si ndio hivyo? Lakini je, huyu mtu ambaye hamjui Kristo, ko ndani ya Kristo, hapumui? Anapumua. Hafanyi kazi, haishi. Tunasemaje kwamba ukiwa ndani ya Kristo ndio kuna uzima? Maana yake halisi ni kwamba chanzo cha maisha, chanzo cha uhai kiko ndani ya Mungu. Wanadamu tunavuta pumzi, si ndio? Je, mtu akakuchukua akakutupa katikati ya bahari, utaishi? Unaweza ukawa mjuzi wa kuogelea, ukaogelea, ukaendelea kuishi kwa masaa kadhaa. Lakini utakapozama lazima ufe. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kupumua ukiwa ndani ya maji. Je, vipi kuhusu samaki? Nikimtoa samaki baharini nikamweka nchi kavu, anaishi? Atakufa. Lakini nikimweka baharini ataishi. Maana inayotupa hapa, kinachowaunganisha hawa samaki na mwanadamu, kinachowatofautisha ni chanzo cha uhai wake. Samaki uhai wake uko ndani ya maji, lakini mwanadamu uhai wake uko katika nchi kavu. Sasa sisi kama waamini, uzima wetu, kuishi kwetu, kustawi kwetu kuko ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema waliopandwa katika nyua za Bwana wanastawi katika nyumba za Mungu, katika nyumba ya Mungu. Ustawi wetu hauko nje ya Mungu, uko ndani ya Mungu. Sasa tunaishije ndani ya Mungu? Ni kwa kuishi kulingana na neno lake, kuishi kulingana na nini mapenzi yake juu ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa kuishi kulingana na neno la Mungu ni kuishi kwa kuliisha neno, kujifunza neno, kulitafakari neno, kulitii neno la Mungu. Hayo ndiyo maisha kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 1:19 inatuambia kuhusu kulisoma neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, kulitafakari, kulitii. Haleluya. Haleluya. Kwa kuishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana ni kuishi kulingana na viwango vilivyoainishwa kwenye neno la Mungu ili kumpendeza Mungu. Kinywa cha Mungu kinawakilisha mafunuo. Mafunuo ya Mungu na upaji endelevu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika uumbaji ya kwamba Mungu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake. Lakini baada ya kumfinyanga mwanadamu, alimpumzia pumzi ya uhai. Pumzi kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ushahidi wa kwanza kwamba uhai wetu unatokana na Mungu. Mwanadamu alianza kuishi kwa sababu ya ile pumzi aliyopumziwa na Mungu. Kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana ndilo neno lenye uwezo wa kuongoza maisha yako. Ndilo neno lenye uwezo wa kupelekea wewe kuliishi kusudi la Mungu na kutimiza Kufanya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kwenye Biblia tuna watu wawili ambao natamani tuone namna gani Mungu alizungumza nao. Aliwapa neno kutoka kwenye kinywa chake. Na hilo neno likaleta matokeo kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 12 mstari wa 18 mpaka wa 20. Luka 18 mstari wa 12, 18 mpaka 20. Alafu tutaangalia pia Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hapa kuna watu wawili tofauti. Mtu wa kwanza alikuwa ni tajiri. Biblia inamuita tajiri mpumbavu, ambaye huyu tajiri alivuna. Hiyo tunasoma katika hiyo Luka sura ya 12 mstari wa 14 mpaka 20. Huyu tajiri alilima, akavuna mazao mengi, akajisemeza moyoni mwake, nitajiwekea akiba. Kwa hiyo akajenga maghala, akajiwekea akiba ya nafaka, chakula cha kumlisha yeye kwa miaka na miaka. Na alikuwa na mali nyingi, alikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Bwana akasema naye usiku huo, ambaye yeye sasa alikaa akajitunzia hiyo akiba, akakaa akastarehe. Mungu akaenda akasema naye, akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo ninataka roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu aliweka tumaini lake katika utajiri alionao, katika mali alizojiwekea akiba, katika chakula alichonacho. Akasema, sitafanya kazi tena, nina chakula cha kunitosha, nina mali za kutosha. Lakini neno lililotoka kwenye kinywa cha Bwana lilisemaje? Usiku wa leo naitaka roho yako. Kilichomaliza maisha ya huyu mtu ni njaa, ni umaskini, ni nini? Neno. Neno liliweka ukomo kwenye maisha ya huyu mtu. Usiku ule Bwana akaichukua roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Wafalme wa Pili tunaona habari ya Nehemia kama sikosei. Wafalme wa Pili 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nitaomba tusome hapo. Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema, ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia, yes ni Hezekia, mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya, siku ya tatu utapanda nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Hezekia alijua anakufa. Kila kitu kwenye uhalisia hakikuonyesha kwamba angeishi. Aliumwa. Na neno la kwanza alilolipokea ni kwamba ugonjwa huu ndio utakayomaliza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo pia lilikuwa ni neno la Bwana. Lakini Hezekia akakumbuka kumgeukia Mungu na kumwambia Bwana, nirehemu, nikumbuke tena, niongezee muda wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule tajiri hakumkumbuka Mungu kwa sababu aliona anajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matokeo ya Hezekia kutambua kuwa Mungu ndiyo chanzo cha uhai wake, ndiyo chanzo cha yeye kuishi ama kufa, kwamba neno moja la Mungu linaweza kubadilisha maisha yake. Ndicho kilichotokea. Kwa kinywa cha mtumishi wake Mungu akasema naye kwamba baada ya siku 3 utapona. Na Hezekia akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi habari mbili zitupe kujua kwamba kinachoamua juu ya maisha yetu, juu ya mwelekeo wa maisha yetu ni neno la Mungu. Sisi kama waamini ni wajibu wetu kulijua neno, kulisimamia neno na kulitendea kazi neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 mpaka wa 3 tumesoma pale. Hiyo mistari ilikuwa inazungumza na wana wa Israeli. Yalikuwa ni maneno Mungu akizungumza na wana wa Israeli kwamba kumbukeni nilipowatoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anajaribu kuwakumbusha waone chanzo chao ni nani. Nani amewafikisha pale walipo? Nani amewavusha huko kote kwenye majaribu na changamoto na giza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wakati kwenye maisha yetu tunaweza tukafika mahali pa kurelax. Tukafika mahali tukapumzika, tukaona kwamba kila kitu kinaenda kama kawaida. Tunaishi kama kawaida, tunafanya kazi zetu kama kawaida. Tukasahau kuhusu Mungu. Tukawa tu wale watu wanaoishi maisha ya kawaida, ya udini. Ninaposema udini namaanisha yale maisha yasiyo na badiliko. Unaenda kanisani kama kawaida, unasali kama kawaida, unasoma neno kama kawaida, lakini lile neno halileti badiliko la ndani. Halibadilishi maisha yako. Ni kwa sababu tunafanya kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hiyo ilikuwa hatua ambayo wana wa Israeli walikuwa wamefikia. Walikuwa wakiona mbona tunaenda tu kama kawaida jangwani, mbona tulienda tu. Lakini walisahau kwamba ni kila hatua Mungu ndiye alikuwa akiwavusha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mahali ambapo Mungu akitaka kuachilia baraka juu ya maisha yako, ama akitaka kuachilia mpenyo, akitaka kukuletea kitu ambacho kitabadili historia yako, lazima Mungu ahakikishe unatambua nafasi yake yeye kama chanzo cha kila kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mistari miwili inatupa kuona hatua mbili ambazo Mungu alienda na wana wa Israeli kuwafanya watambue yeye ni nani kwenye maisha yao. Haleluya. Na tutakwenda kuona hayo mambo mawili. Sasa wewe utaamua uko kwenye hatua gani kati ya hizo mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari ule wa pili. Sura ya 8 mstari wa pili. Biblia inasema, nawe utaikumbuka njia ile Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akunyenyekeze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utazishika amri zake ama sivyo. Hatua ya kwanza ni Mungu kukujaribu, kukunyenyekeza. God will test and humble you. Atakujaribu Na katika huko kukujaribu atakunyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hatua ya kwanza. Sasa Mungu anapokupitisha hapa, nia ya Mungu kukujaribu ni ili ajue yaliyo moyoni mwako. Moyoni mwako umebeba nini? Je, umebeba kiburi? Umebeba kutokusamehe? Umebeba kujiinua? Sasa katika Mungu anapokupitisha hapa kwenye kukujaribu, huu ndio wakati Mungu atashughulika na hayo uliyoyabeba moyoni mwako. Ataanza kuyavua moja baada ya lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajakufikisha anapotaka ufike, ama hajakuweka kwenye nafasi anayotaka ukae, atahakikisha moyo wako unaambatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kukujaribu lazima ataleta sintofahamu. Unashangaa unashika hiki hakikai, mara umepata kazi umefukuzwa, kuna ndugu yako anajiweza ulikuwa unamtegemea, mara amefariki, huna tena mwelekeo. Kila ukiangalia maisha yako unaona giza. Hapa kuna kitu Mungu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kujaribu, anakujaribu kuona moyo wako umebeba nini. Je, katikati ya hilo giza utaambatana na yeye? Utaendelea kumpenda yeye? Utaendelea kusimamia neno lake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana upo katika hatua hii na huelewi kwa nini kila kitu hakiendi. Ujue kwamba uko darasani. Kuna vitu Mungu anataka akutikise vianguke ili ubaki wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ili mkazo wako uwe kwake na kile anachosema juu ya maisha yako. Tunamkumbuka Yusufu kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alishangaa tu, alikuwa haelewi kinachotokea. Anajua kwamba babake anampenda na Mungu kuna mambo alikuwa anamfunulia. Kwa namna nyingine alikuwa anajua na Mungu pia ananipenda. Kuna vitu ananionyesha mimi hawaonyeshi ndugu zangu. Kuna ndoto ameniotesha mimi, ananiwazia mema. Anataka kunifanya niwe mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawa haelewi kwa nini ndugu zangu wananichukia. Ndugu zake walimchukia, wakamkamata, wakamtupa kwenye shimo, baadaye wakamuuza utumwani. Haya yote yanatokea, haelewi. Akirudi kwenye neno la Mungu, Mungu anamwambia nitakufanya kuwa mkuu. Lakini akiangalia hali aliyopo, ni mtumwa katika nchi ya ugeni. Mara amesingiziwa, ametupwa gerezani, hana msaada. Lakini neno la Mungu linasemaje? Wewe ni mtu mkuu. Hali alionayo inamwambiaje? Wewe sio kitu, utafika popote. Uko katikati ya giza, ndugu zako mwenyewe ndio wamekuuza, huna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya haya yote, Mungu alikuwa anamjaribu. Mungu alikuwa anamnyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumjaribu huku, Mungu ndipo akashughulika na kila roho ya kutokusamehe, akashughulika na kila machungu aliyobeba, akashughulika na tabia yake. Haleluya. Haleluya. Na pale Mungu atakaporidhika kwamba sasa moyo wako unaambatana na yeye, Unamtegemea yeye tu. Ndipo hapo atafungua mlango ambao hakuna mwanadamu anaweza kuufunga. Ndipo hapo atakuinua na kukuweka kwenye nafasi aliyokukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nikisoma habari ya Yusufu kuna kitu najikuta na kitafakari. Sijui kama umewahi kujiuliza. Yusufu alipopitishwa haya yote, baadaye Mungu akaja akamuinua kwenye nafasi ya nguvu na mamlaka. Kawa waziri mkuu wa pili, yani cheo chake ni cha pili kutoka mfalme. Alikuwa na mamlaka. Angeweza kusema chochote na kikafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umewahi kujiuliza kama Mungu angemweka kwenye hiyo nafasi wakati moyo wake bado umejawa na uchungu na kutokusamehe, angewafanya nini wale ndugu zake walivyokuja kuomba msaada walipokumbwa na njaa? Ile nguvu na mamlaka aliyopewa angeitumiaje? Bwana Yesu asifiwe. Angesababisha majanga makubwa na mpango wa Mungu ungevurugika. Lakini kwa sababu moyo wake ulikuwa umeshajaribiwa, ameshanyenyekezwa, alikuwa ni mtu mwenye huruma na msamaha na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamtumia kwa wakati huo aliokusudia. Sasa usijiulize kwa nini kila kitu unachofanya sasa hivi hakiendi. Inawezekana kuna kitu Mungu bado anashughulika nacho kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa wewe kukaa kumwambia Mungu, sasa ninaomba nifundishe, nielekeze kile unachotaka nikijue katikati ya hii hali. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili tunaliona kwenye ule mstari wa 3. Kwenye jambo la kwanza tumeona kwamba Mungu, Bwana atakujaribu na kukutweza, kukunyenyekeza. Na atafanya hivyo ili aujue moyo wako, ili atengeneze tabia na mwenendo wako, akufanye uwe vile anataka uwe kwa ajili ya wito ama kusudi aliloweka ndani yako. Jambo la pili, Bwana atakuacha uone njaa na kisha atakulisha kwa mana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukausoma huu mstari kikawaida, lakini una maana kubwa nyuma yake. Kumbukumbu la Torati hiyo sura ya 8 mstari wa 3 anasema atakutweza akuache uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mana hapa inawakilisha upaji wa Mungu. Inaweza tu isiwe chakula, inaweza ikawa amani, inaweza ikawa furaha, inaweza ikawa ni nguvu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulishwa kwa mana ni kitu ambacho ni tukio ambalo lilikuwa linafanyika kila siku. Biblia inatuambia kila siku asubuhi wana wa Israeli walikuwa wakitoka kwenda kuokota ile mana kila siku asubuhi. Haleluya. Haleluya. Na kuna waliokuwa na roho ngumu, walipewa kabisa maelekezo, okota kinachokutosha wewe kwa siku. Lakini kuna waliokuwa na roho ngumu wakasema, sasa tutaaminije na kesho kitakuwepo? Tuokote vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na leo linatuambia walipoamka asubuhi walikuta kimefanya nini? Kimeoza. Mungu aliwaagiza waokote cha kuwatosha kwa siku. Kama waamini, ni wajibu wetu kila siku kutembea na neno kutoka kwa Mungu. Kila siku kutafuta Mungu anasema nini juu ya maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno lililokuvusha jana linaweza lisikuvushe leo. Neema uliyotembea nayo jana sio neema utakayotembea nayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sala ya Bwana inasema utupe leo riziki yetu ya kila siku. Ni unaomba kwa ajili ya leo. Mungu anakupa riziki kwa ajili ya leo. Kwa nini anafanya hivi? Ni tamanio la Mungu kwamba tuwe watu wa kumtafuta yeye kila iitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimtegemee yeye tu tunapokuwa kwenye magumu. Hata tunapokuwa kwenye furaha, yeye bado achukue nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Hii hatua hapa inasema atakuacha uone njaa. Kuna muda utaona kwamba Mungu amekuacha. Lakini inasemaje? Atakulisha kwa mana. Atahakikisha anakuhudumia katikati ya hiyo njaa, katikati ya huo ukame, katikati ya hilo giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hatua hii ya pili ya Mungu kukuacha uone njaa na akakulisha kwa mana, Mungu anataka katika wakati huu utengeneze yale mahusiano ya ndani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio Mungu atakusababisha umtafute yeye kwa nguvu zote. Biblia inasema atakulisha kwa mana ambayo hukuijua wewe wala baba zako. Kwa hiyo atakutana na mahitaji yako kwa namna ambayo hujawahi kuona wala kusikia kwa waliopita. Huu utakuwa ni utembeo wako binafsi na Mungu. Hapa ndipo shuhuda kuu zinatengenezwa. Hapa ndio mahusiano ya ndani na Mungu yanatengenezwa. Katika hatua hii ndio utapata kumjua Mungu wako. Mungu wa nani? Mungu wako. Sio wa baba yako, sio wa mama yako, sio wa mchungaji wako. Utapata kumjua Mungu wako. Utapata kujua Mungu kwako ni nani. Haleluya. Haleluya. Umewahi kupita mahali kwenye kibano alafu kila unayemwelezea hakuelewi? Yaani kuna namna haujui ule mzigo umeubeba. Kuna namna haelewi kwa nini hilo jambo linakusumbua. Haelewi kwa nini moyo wako unasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndicho kipindi Mungu anataka ujue kwamba wote wanaweza wasikuelewe, lakini anayejua moyo wako ni yeye. Anayeweza kukuvusha hapo ni yeye. Anayeweza kukutegemeza na kupeleka hatua nyingine ni yeye. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ile mana ambayo Mungu ataiachilia kwako, wakati mwingine inaweza ikawa tu ni neno. Unapita mahali umebanwa, huoni njia, huoni mwelekeo wa maisha yako. Afu anaweza kaja mtu mmoja akasema na wewe neno moja, au akakupa neno la kukutia moyo, ama Roho Mtakatifu akaweka neno moyoni mwako, hebu soma huu mstari, na ukafungua Biblia ule mstari ukazungumza na maisha yako kwa namna ambayo hujawahi ona. Ule mstari ukazungumza na hali yako, ukatiwa nguvu, ukainuka, ukaendelea mbele. Hiyo ndio maana ambayo Mungu aliachilia kwa wakati huo, katikati ya hilo jangwa, katikati ya huo ukame. Haleluya. Haleluya.
Sasa kama waamini, ni amri, yani tumeamriwa tutembee katika neno. Maisha ya kutegemea kila neno litokalo kinywani mwa Mungu ni maisha yetu, ndiyo sehemu yetu, ndiyo uzima wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna matokeo ya kutembea kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Matokeo ya kuishi kwa neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kwanza kabisa, hilo neno la Bwana linageuka kuwa furaha kwenye maisha yako. Linafanyika kuwa furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unapitia hali ambayo kwa namna yoyote mtu wa pembeni anayejua unachokipitia anaweza asielewe kwa nini unatabasamu, kwa nini unacheka, kwa nini unafurahi. Mwingine hata unanawiri, yaani unapendeza. Chanzo ni nini? Neno unalotembea nalo. Chanzo ni nini? Maisha ya kutegemea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kwenye maisha kinaweza kikawa kinyume na wewe, lakini kama neno la Bwana limesimama upande wako, wewe ni mtu mwenye furaha muda wote. Maisha yako yatakuwa yaliyojawa na furaha, kwa sababu tegemeo lako haliko kwenye mali, haliko kwa watu, haliko kwenye hali ikoje, liko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 15 mstari wa 16. Yeremia 15 mstari wa 16 anasema, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Kilichokuwa chanzo cha furaha na shangwe kwa nabii Yeremia kilikuwa ni neno. Anasema maneno yako yalikuja, nikayasikia, nikayala, yakawa ni furaha na shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoishi kwa kutegemea neno, neno la Bwana linakuwa ni chanzo cha furaha yako. Jambo la pili, kuishi kwa neno kuna kufanya kuwa mtu wa shukrani. Haleluya. Haleluya. Unafanywa kuwa mtu wa shukrani kwa sababu unakuwa ni mtu unayetambua kwamba kinachoendesha maisha yako sio kazi ulionayo, sio akili ulionayo, sio nguvu, sio pesa, sio mali, ila ni Bwana. Kwa kila kitu kidogo Mungu atakachofanya kwenye maisha yako, utakumbuka kumrudishia yeye shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mapenzi ya Mungu sisi tuwe watu wa shukrani. Haleluya. Na kama kuishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana ni kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu, inamaanisha tutaishi tukiwa watu wenye shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani itakuwa ni tabia yako. Jambo la tatu, utaishi maisha ya ushindi. Haleluya. Haleluya. Ushindi wa kweli ni pale Mungu anapofunuliwa kwenye maisha yetu. Hapo ndipo kuna ushindi wa kweli.
Wapi? Kwenye Mungu kufunuliwa kwenye maisha yetu. Na kwa sababu tutatembea katika neno, tutatembea katika mafunuo ya Mungu juu ya maisha yetu. Haleluya. Na pia ushindi ni matokeo ya kuongozwa na kufundishwa na Bwana. Zaburi 32 mstari wa 8 inatuambia kwamba tutaongozwa na kufundishwa na Bwana. Kwa katika kuongozwa na kufundishwa na Bwana tutalijua na kuliishi neno. Na katika kufanya hivyo kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amewahi kuona kwenye Biblia kwamba kuna mtu fulani alitembea na Mungu na kuna mahali akashindwa? Huyu mtu ametembea na Mungu lakini akashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kutembea na Mungu kuna wakati utajikwaa, kuna wakati utaanguka, lakini ukisimama na kurudi na kutubu, Mungu hatakuacha. Atatembea na wewe na atakusababishia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari ya Samsoni kwenye Biblia, si ndio? Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu. Mungu akamtumia kama mwamuzi. Aliwapiga kweli kweli Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na nguvu nyingi. Lakini alipojikwaa akaanguka, kuna wakati alimwacha Mungu. Akakamatwa, akapofushwa, akawekwa gerezani. Lakini Biblia inatuambia alipotolewa kwa ajili ya maonyesho, Wafilisti wamekaa wamejaa na mfalme wao na majeshi yao, wamekaa uwandani wakimwangalia Samsoni kama kituko. Samsoni alikumbuka kitu kimoja. Alimwambia Bwana, mara hii moja tu nitumie. Na kwa sababu alikuwa ametubu na kurejea, Biblia inatuambia siku ile Samsoni aliua Wafilisti wengi zaidi ya aliyowahi kuwaua kipindi chote cha maisha yake ukijumlisha, kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushindi tunaupata kwa sisi kutembea na Mungu, kuwa katika Mungu, kulitenda neno lake. Haleluya. Haleluya. Na mwisho, kuishi kulingana na neno la Mungu kunaleta utoshelevu. Kuishi kulingana na neno la Mungu kunaleta utoshelevu. Unaweza kusoma kwenye kitabu cha Mathayo 6:25 na Mathayo hiyo hiyo sura hiyo hiyo ya 6 mstari wa 32 mpaka 33. Mathayo 6 mstari wa 25 alafu wa 32 mpaka wa 33. Ukisoma hapo utaona kwamba Mungu ndiye anayetupa kila tunachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomtafuta Mungu na kutafuta kutenda sawasawa na neno lake, Mungu anajishughulisha na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapojishughulisha na mambo yetu, tunapata utoshelevu. Haleluya. Haleluya. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 11. Tamani tusome hapo Mhubiri 5:10 mpaka 11 na Yakobo sura ya 1 mstari wa 17. Mhubiri 5:10 mpaka 11. Inasema, Apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Mali yakiongezeka, hao walao nao waongezeka. Na mwenyewe hufaidiwa nini? Ila kuyatazama kwa macho yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonyesha kwamba ndiyo tunaweza tukatafuta fedha, tukawa na mali, lakini havitatupa utoshelevu. Utoshelevu unapatikana kwa sisi kutembea na Mungu. Haimaanishi tuache kutafuta fedha na mali, hapana. Lakini je, tunapotafuta hizo fedha na mali, Mungu yuko na sisi? Tunatembea na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anatupa akili katika mambo yote. Kwa hata kwenye kutafuta hizo fedha na mali, tunapokuwa na Mungu, Mungu anatupa akili, Mungu anatupa hekima, tunapata maarifa. Haleluya. Lakini tukienda wenyewe kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, ndio tunaweza tukafanikiwa, lakini hatutapata utoshelevu. Tutakuwa nazo zile mali, lakini mahitaji pia yataongezeka, na furaha tutakuwa nayo, na amani haitakuwepo. Lakini ukiwa ndani ya Mungu, ukitembea kulingana na neno la Mungu, zile fedha na mali zinakuwepo, lakini na utoshelevu wa Mungu unakuwa na wewe. Unaona matokeo ya kazi za mikono yako. Unakula matunda ya kazi za mikono yako. Haleluya. Haleluya. Yakobo 1:7. Yakobo 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitolewacho kilicho kamili na kutoa kuliko kwema hutoka kwa Mungu. Kwa tunaweza kupokea kile ambacho dunia inaweza kutupa, lakini utoshelevu tunaupata pale tunapopokea kilicho kamili na kilicho chema kutoka kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa tukiishi kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu, maisha hayo yatatufanya kuwa watendaji wa neno. Msingi wetu utajengwa katika Mungu. Ukiri wetu utakuwa thabiti kwa sababu utakuwa umelisimamia neno. Utaenda kusoma Luka sura ya 6 mstari wa 46 mpaka 48. Luka 6:46 mpaka 48. Na Isaya 55:11. Isaya 55:11 inatuambia, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya. Haleluya. Litakalotimiza mapenzi ya Mungu ni nini? Ni nini litakalofanikiwa katika mambo yote? Neno. Kwa sisi kutembea katika neno ndipo kunapokuja na kutimizwa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, lakini pia mafanikio huja kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni amina na ni ndio na ni thabiti. Haijalishi uko katikati ya hali gani, haijalishi Kila kitu unachokiangalia unaona hakina maana, kila unachofanya hakina maana. Leo urudi na kuangalia neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako na hali yako, na ulishike hilo na utembee nalo hilo. Litakupa utoshelevu, litakupa ushindi na litahakikisha kwamba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako yanatimia.